We have now a student-centered financing model ambayo itahakikisha hakuna mtoto wa Kenya anawachwa nyuma. Wacha niwaambie watu wa Embu, mimi kama kiongozi wa taifa hii, I must do the right thing for every citizen. Sio vizuri ya kwamba watoto wanaenda university 90% ni ya watu middle class na kwenda juu. 50% ya wazazi wa Kenya, 50% hasa wananchi wale mapato yao iko chini, watoto yao they are not in the university. That is not right. Are we together? Yes. Hapana. Let me tell you, tuko na mashule 9,000 secondary schools, 9,000 and a bit. Kuna mashule 4,000 secondary schools ambaye hakuna hata mtoto mmoja anaenda university. 4,000. Iko rural areas huko, watoto iko kwa slums, watoto iko huko. You know? So it is necessary, na ndio sababu hii program ya kuajiri hawa walimu zaidi ni kwa sababu kuna mashule, kuna wanafunzi 500 lakini walimu wawili wa serikali wako pale. Alafu una expect hiyo shule na walimu wawili ishindane na shule iko na walimu 20, 30. Is that fair really? Ndio tumesema we are building another 23,000 classrooms. We are building another 1,600 laboratories which are already ongoing, na vile vile kuajiri walimu zaidi so that wafikie yale mashule 4,000 ambayo hakuna hata siku moja wamepeleka mtoto university. We have to reach out to them. Na ndio nikasema hii new funding model pia itahakikisha kwamba watoto kutoka jamii maskini tutawapatia 90% scholarship ya serikali. Mtoto ya William Ruto na huyu CS na huyu hawa wadosi hawa tunapatia hawa scholarship 40%, wanachukua loan 40% ingine, hiyo ingine tutapangana. Lakini watoto kutoka jamii maskini we must support them. Na ndio unaona kelele mimi napigiwa na watu kwa hii maneno ya funding model, kwa sababu watu wako na uwezo hawataki kulipa, wanataka wale watu maskini wakae nje. Hapana, ikae namna hiyo. No, it's not right. Sasa mimi kazi yangu kama rais ni nini? Kama siwezi kuinua wale wako chini ili tuwe sawa na sisi ambao, kwa sababu elimu, my friends, ndio inatuletea usawa kama taifa. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata elimu.